Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.
Mambo ya Konifaya kinoma noma, au sio? Hatimaye mwanamuziki ALIKIBA, King Kiba mzee wa Cinderella, kwa mara ya kwanza ameonana na mwanamuziki MBOSSO ambaye alikuwa anakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki DIAMONDPLATNUMZ. Haijawahi kutokea mwanamuziki ALIKIBA akaonana na MBOSSO kwa sababu MBOSSO alikuwa chini ya mwanamuziki DIAMONDPLATNUMZ. Wakati huo ALIKIBA na DIAMONDPLATNUMZ hawapatani mpaka leo. Sasa MBOSSO baada ya kung'atuka kwenye mikono ya mwanamuziki DIAMONDPLATNUMZ ameanza media tour. Kama mnavyoona alianzia Clouds na sasa ameamua kutinga ama kuingia ama kufika Crown Media, yani kwa mwanamuziki ALIKIBA, na ndio maana ALIKIBA ameamua kufungua moyo wake wote na amempokea. Kama mnavyoona hapo ALIKIBA anamuuliza MBOSSO kwamba inakuwaje unanisalimia kaka yako halafu haunihagi, hebu ni hagi kidogo. Huku kwetu tunasalimiana kwa hagi. ALIKIBA huyo alikuwa akizungumza na mwanamuziki MBOSSO, na haikuwa rahisi MBOSSO kuonana na ALIKIBA, na kama mnavyoona ALIKIBA na MBOSSO kama kuna kaugeni fulani hivi, kwa sababu hawajawahi kukaa kuzungumza chochote. Sasa ALIKIBA anamsifia MBOSSO kwamba ngoma yako ya Power, hii ngoma ya Power imewapagawisha wadada wengi kweli kweli. Kila ukipita TikTok, Facebook, Instagram unaona wadada wanacheza ngoma ya Power, mambo ya chaji kwa sababu hiyo ngoma ya Power hata video imeenda mbali kweli kweli, sasa hivi na views kama milioni 1. Wakati huo magoma mengine yanazidi kufanya vizuri, na nimeona pia kuna maoni mbalimbali, wengi wametoa maoni kwamba basi fanyeni kazi, yani ngoma ya pamoja kati ya mwanamuziki ALIKIBA na mwanamuziki MBOSSO, yani ALIKIBA afanye maamuzi afanye collab na MBOSSO, ama MBOSSO afanye maamuzi afanye ngoma na mwanamuziki ALIKIBA, kwa sababu EP ya MBOSSO ya juzi iliyotoka hii ni kwamba hii EP MBOSSO amenyooka mwenyewe kwenye ngoma zote, yani no collab no nini, MBOSSO kapiga mwenyewe minyoosho yote. Kwa hiyo mtazamaji, ningetamani na wewe uweze kudondosha comment hapo chini kitu gani ambacho umefurahi kati ya ALIKIBA na MBOSSO kukutana uso kwa uso kama hivyo unavyoona. Lakini pia nimeona pia kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba Diamond anaonaje MBOSSO na ALIKIBA kukutana uso kwa uso? Je, labda MBOSSO amemdokezea kuhusu mambo ya Diamond si na nini, ALIKIBA ni na nini? Anyway, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, unyama ni mwingi sana.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.